Wengine hapa atasema yes, lakini naongelea imani huja kwa kusikia nini? Usishangae kwa nini watu hawamwamini Yesu, alafu kasema mbona wanahubiriwa Injili? Una uhakika wanahubiriwa Injili? Injili ni neno la Kristo. Una uhakika? Nenda kakae na yule mhubiri, msikilize vizuri, alafu uwe umekaa pembeni na Biblia yako, utakuja kugundue ahubiri neno la Kristo, anahubiri vitu vingine.
Amen.
Alafu anashangaa kwa nini watu hawaamini. Waamini nini sasa? Kwa sababu imani huja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Wewe unaongea utamaduni wa kwenu
Kwako. Kutoka kichwani kwako.
Sawa. Kuna siku tu Bwana atatuinua, kuna siku tu Bwana atatukomboa. Imeandikwa wapi?
Ya kwako.
Alafu nasema mimi hawaamini hawa. Umeongea neno la Kristo au umeongea mawazo yako? Lakini neno la Kristo likiongelewa lazima muamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao shetani atawapiga vita ni wale ambao wanaongea neno la Kristo. Mimi nakwambia kweli, wengi ambao unawasikiliza wahubiri mitandaoni hawahubiri neno la Kristo. Kuwa makini sana kuwasikiliza. Sawa? Hawahubiri nini? Ndio maana watu hawana nini? Imani. Wanaongelea mitazamo yao. Huwa na kaa na alionea huruma kanisa la Mungu sana, kwa sababu kanisa la Mungu halijui tofauti ya neno la Kristo na mawazo ya mtu. Sawa? Wao kwa sababu mtu alianza kwa kusoma Biblia wanahisi anaongea nini? Eti kisa alianza na kusoma. Hawapo makini kufuatilia kwamba kinachoendelea ni ile ile Biblia au tushapigwa changala macho zamani.